Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Ulingo wa Ufafanuzi ndio kipindi kilichoko hewani kwa sasa. Tumepokea maswali ya kimjadala katika grupu la WhatsApp la Kingdom Academy Ministry, na watu walikuwa wanajaribu kuangalia waliposikia kwamba Mungu alifahamu kwamba tutaanguka na aliandaa ukombozi kwa ajili ya mwanadamu. Sasa watu wakajaribu kuwaza kama Mungu alijua mwanadamu ataanguka, kwa nini aliumba mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Mwingine akajaribu kuuliza kwa nini Mungu aliruhusu Ibilisi amdanganye mwanadamu katika bustani ya Edeni kama alijua yatapelekea anguko la mwanadamu. Lakini vile vile swali lingine likasema mpango wa wokovu ulikuwa sehemu ya mpango wa awali wa Mungu. Kwa nini hakuzuia anguko la mwanadamu kabisa? Kwa sababu mwanadamu ni kama wanateseka sana kutokana na lile kosa la Adamu. Lakini vile vile, je, lengo la Mungu kwa mwanadamu lilikuwa lipi kabla na baada ya anguko? Mwisho, ni nini maana ya uhuru wa kuchagua katika muktadha wa mpango wa Mungu wa wokovu? Hapa namaanisha kwamba tunaona Lucifer alikosea, lakini pia na Adamu alikosea. Kwa nini Adamu akombolewe lakini Lucifer akose nafasi ya kwa sehemu ya kukombolewa? Kama kawaida tunaelekea katika mjadala na tutakuwa tuna ulingo wa ufafanuzi.
Nadhani sasa watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Mungu asingezuia mwanadamu asianguke? Kwa nini asingezuia? Sasa ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mwanzo 1 mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Katika mstari huu Mungu ameanzisha sheria ambayo hawezi kuipinga. Anasema mkatawale. Kwa hiyo anaposema mkatawale, maana yake alianzisha sheria ya ni nani anatakiwa atawale kwenye nchi, sio yeye, ni wanadamu. Sasa mwanadamu atawezaje kutawala samaki, ndege wa angani na viumbe vyote vilivyo katika nchi bila freedom, bila free will, bila kuwa na utashi wa yeye mwenyewe kuamua?
Kwa kwenye kuamua ndo anamwekea mabaya na mema yawemo kwenye kuamua.
Ah.
Okay.
Mungu alimwambia usile hili tunda, sawa? Ukila hili tunda, mema na mabaya, utakufa. Sasa ni kama vile Samsoni, wakati Delila anamdanganya Samsoni, Delila alimwambia uniambie siri ya nguvu zako ni nini, na ili mtu aweze kukutesa. Yaani Delila alimwambia hata lengo la yeye kuambiwa zile nguvu.
Mm. Mm.
Yaani kwa kweli Samsoni anaambiwa kabisa, uniambie siri ni ipi ambayo mtu akifanya nguvu zako zitaondoka na mtu atakutesa.
Mm. Mm. Ataku mm.
Sasa Mungu amemwambia Adamu, usile, siku kila utakufa hakika.
Mm. Mm.
Sasa kosa la Mungu hapa ni lipi? Kwa sababu mwanadamu alipewa uhuru wa kuchagua. Kwa nini hakuchagua kutokula? Nani alimzuia?
Mm.
Sasa swali linakuja, kwa nini aliwekwa? Kwa nini aliwekewa?
That's choice.
No.
Okay.
Yaani kitu ambacho kinawachanganya watu, watu wanazalisha fikra zao, wanamzalishia Mungu, yaani wanamuwazisha Mungu awaze kama wao. Umeona? Yes, alichokisema engineer ndio hicho.
Wanamwazishia Mungu.
Mungu alimfanya Adamu awe na uwezo wa kuwa mtawala. Hakuna mtawala yoyote ambaye hana akili timamu, ambaye anaweza akachanganua hili akachanganua na lile. Kwa akamwekea uwezo wa kuwa na utashi, hiyo free will. Sawa? Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Kilichokuja kutokea, Mungu akamtahadharisha Adamu juu ya mambo yaliyopo katika utawala wake, na akamwambia ukiwaza hivi ukaenda katika hatua hii, kwa sababu kwanza watu wanapenda kusikia mti wa mema na mabaya. Watu wanafikiria mti, wanafikiria kulikuwa kuna mwembe mmoja mkubwa.
Na hiyo ndo mgogoro mkubwa uliopo, kwa sababu pale tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, na mtu aliuliza maswali alisema kabisa, jamani, mimi nikisoma kitabu cha Mwanzo huwaga nachanganyikiwa kwa sababu ya hayo maneno.
Mm.
Sasa kama mti, kuna mti wa mema na Ujuzi wa mema na mabaya unapatikana wapi?
Yes.
Mbegu yake bado ipo, watu upande.
Yes, vitu kama hivyo. Kwa sababu Yesu anasema mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima.
Mkulima ni
Kwa hiyo Yesu ni mzabibu.
Ni mzabibu.
mzabibu,
Yesu si ile ni lugha ya picha ambayo ni figurative
Ni lugha ya picha hiyo. Figurative language.
mti.
language.
Yeah.
Mti wa mema na mabaya, maana yake kwamba lile ni zao, wazo.
It's an idea.
Lile ilikuwa ni is idea, ilikuwa ni idea ambayo ilikuwepo, na ukiangalia unagundua kwamba kwa sababu labda kwanza tuanze kabla hatujaenda mbali. Mtu aliyepata hiki, aliandika haya maneno ni nani? Ni Musa.
Musa.
Musa anapata wapi haya maneno?
Na hakuwepo wakati ya
Musa aliyapata wapi haya maneno? Great Flood, hiyo gharika na vitu vingine alipata wapi? Ukisoma historia unagundua kwamba Musa kwanza alianza kupata taarifa kutoka kwa watu waliokuwepo zamani. Kulikuwa kuna habari Akkadians, Sumerians walikuwa wameandika story hizo. Kwa hiyo Musa alifanya kazi ya kucorrect taarifa na akaziandika hizo habari zilivyokuwa. Lakini mambo mengine Musa alivyopata kupitia uvuvio Mungu alivyokuwa akimsemesha ilitegemea na kiwango cha ufahamu wa Musa cha wakati huo.
Andike nini?
Anaandika nini wakati huo?
Okay.
Ndio maana ukiangalia kutoka hapo sasa, ukija kwa manabii wengine unaanza kuona kuna ufafanuzi mkubwa zaidi kwenye huo ufahamu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwenye huo ufahamu. Kwa hiyo lile lilikuwa ni wazo. Sasa Mungu alianza kuona mapema kwamba haya yatatokea. Sio kwamba Mungu aliumba.
Kwa hiyo watu wajue sasa kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya, jamani, sio mti, ni wazo lenye uwema na mabaya.
Na sio mti, ni wazo. Yes. Yes. Kwa sababu Mungu aliona ubaya utatokea
Okay. Yaani huu ubaya tunaishi nao alishaga ujua upo.
na aliona hilo wazo. Yes, na aliliona hilo wazo ndani ya kiumbe kingine.
Hapo nimeelewa.
Aliliona hilo wazo ndani ya kiumbe kingine.
Ndani ya Lucifer.
Nafikiri kuna kitu unaweza ukatuambia hapo.
Hata
Isaya nadhani sura ya 14.
okay. Isaya
Soma Isaya 14:13.
14:13. Nawe ulisema moyoni mwako,
Hapo sasa. Nawe ulisema moyoni mwako.
moyoni mwako. Huu tumjue sasa anayesema ni nani.
Hili ni wazo.
Okay.
Ni nani anayesema?
Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ndiyo.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Sasa hapa ndipo kuna shida inaanzia. Lucifer anataka kuchukua nafasi ya Adamu. Wengi hawaelewi hiki kitu.
Na huo ndio ubaya wenyewe.
Huo ndio ubaya wenyewe sasa.
Hilo ndio wazo.
Hilo ndio wazo. Kwa sababu Mungu alimfanya Adamu kuwa mtawala, Lucifer anataka achukue nafasi ya Adamu atawale. Si vurugu hiyo?
Na Mungu alishajua siku nyingi kwamba Lucifer
Ndio hiyo vurugu inaandikwa kwenye Ufunuo. Kulikuwa na vita mbinguni.
Na hapa sasa wakisikia, unajua watu wanapenda kuandamine uwezo wa Mungu.
Yeah.
Wanataka kumfananisha Mungu na shetani. Wasikia kwamba anataka kufanana na yeye aliye juu.
Wanafikiri anataka kufanana na Mungu.
Shetani hawezi kumfikia Mungu.
Aliyekuwa anafanana na aliye juu ni Adamu.
Yes.
Kwa shetani hakuumbwa afanane na aliye juu. Adamu peke yake ndio alikuwa anafanana na aliye juu.
alijua.
Si unanielewa? Kwa hiyo shetani anaposema nitapanda nifanane na aliye juu, nitapanda juu ya nyota za Mungu mbinguni, anataka awe juu ya viumbe vyote ambavyo hiyo nafasi mwenye nayo ni Adamu.
Ni Adamu.
Kwa wema ni wazo la Mungu, mabaya ni wazo la Lucifer.
Ni wazo la Lucifer. Na Lucifer alipoanzisha wazo hilo akuchange position, akaingizia hili wazo Adamu. Adamu akabuy in idea.
Na niweke sawa hapo. Wema ni wazo la Mungu ndani ya Adamu.
Damu.
Yes.
Yes.
Tuweke vizuri hicho.
Yes.
Wema ni wazo la Mungu ndani ya Adamu, kwa sababu Adamu ndo alitakiwa kuuishi huo wema.
Wema.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ubaya, mabaya ni mawazo ya huyo Lucifer. Na Mungu aliliona hilo wazo, sasa ndio linasoma kwenye Isaya. Lilionekana mapema. Ndio maana wanasema kwamba akaweka mti wa mema na mabaya. Huo mti wa mema na mabaya ndio lile wazo ambalo Mungu kimsingi, Mungu huyataja yasiyokuwepo kana kwamba yapo.
Ya yapo.
Hii hapo. Si unaelewa? Kwa hiyo Mungu ana, kwani wewe hapa ulipo unafikiri Mungu hajui kesho utafanya upumbavu gani?
Anajua.
Wewe unajua chochote hapa? Hujui hata kama utafanya, ila yeye anajua.
Hapa mimi leo naona ni mlokole kweli kweli.
Sasa utakapofanya, kwa sababu Mungu anajua. Mungu ndiye ameweka hilo wazo.
Hamna.
Sasa kwa sababu free will ndo niseme hivi kwamba gharama ambayo Mungu aliichukua ni kumpa mwanadamu uhuru. Yaani gharama ya kumpa mwanadamu utawala uliambatana na uhuru. Na uhuru huu nao ulileta matatizo, kwa sababu uhuru Kuna kuchagua. Yaani mwanadamu alipewa uhuru wa kuchagua anachokitaka mpaka kumkataa Mungu mwenyewe.
Mm. Mhm.
Ndio maana mpaka leo hapa wewe ulipo unaweza kumchagua Mungu au kumkataa. Watu wengi si wamekataa. Tunawaambia Yesu anakupenda. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa nje ya utawala wa shetani. Kuna mambo mengine unazaliwa matunda mema ndani, hautakuwa na mahasira, hautakuwa unatukana ovyo ovyo, hamna atakayefungwa ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo unakuwa ndani ya neema na neema inakuwa juu ya sheria.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nani maana wema umerudi.
Mm.
Wema ukiwa ndani yako ambao ni kupitia Yesu Kristo
Yesu Kristo.
Mm.
unakuwa juu ya sheria.
Mm.
Sheria inakuwa haina nguvu ukiwa ndani ya Kristo, kwa
Mm.
Na bado watu
sababu Kristo anakutengenezea sheria mpya ambayo iko juu ya dhambi.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiwa ndani ya Kristo huna dhambi.
Mm.
Na niongezee hapo, nimeanza kuelewa.
Si unanielewa?
Maana yake ni kwamba, yani maana yake wakati unaongelea hiyo huruma ambayo tuna iko kwa Yesu na watu wanaambiwa hivyo, wakati huo bado wanajua yale mabaya wanayoyachagua kuyafanya yanawapelekea kupata adhabu.
Na mm. Mm.
Mtu anaiba, anachukuliwa, anafungwa vifungo, anabaka
Na anajua nikiiba.
Mm.
na anajua na sheria zipo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ndio consequence ya uhuru wa
Sasa hawana nguvu,
Mm.
kuchagua.
hawana nguvu kwa sababu hapa sasa tulikuwa tunazungumzia mambo ya kingdom.
Mm.
Kwa sababu anguko lilisababisha kuzalisha ufalme mwingine ambao una nguvu wa kucontrol moyo wa mtu.
Mm. Mm.
Mpaka upate tena mwingine ambaye sheria yake imeandikwa katika haki, ambao ukiipata ndio haya mambo mengine yanakuwa chini yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alifahamu. Kwa hiyo uhuru ambao Mungu alimpa mwanadamu ndio ulizaa machaguzi. Kwa sababu huwezi ukawa na uhuru wa kutawala bila choice.
Mm.
Hayo machaguzi ndio akapelekea anguko.
Okay.
Ndio Pastor Moto ndio.
Na kuna kitu kimoja cha kukumbuka. Hii free will, kwanza tusiende mbali. Hii free will, hawa huu utashi.
Utashi hiyo maana.
Yes. Utashi huu walikuwa nao malaika before. Baada ya anguko mbingu ikachange protocol.
Protocol.
Protocol ikachange. Kwa hiyo kukawa hakuna free will tena kule kwa malaika.
Wale wanaotutumikia sasa, watumishi wetu.
Yes. Manake malaika wote ikabidi wabadilike kwenda kwenye mpango wa wokovu pamoja na Mungu. Alafu huku duniani hii kingdom iliyoingia nyingine ikawa kwenye mpango wa kuangamiza. Haina mpango mwingine isipokuwa ni mpango wa kuangamiza.
Ndio maana Biblia inasema mwivi haji ila kufanyaje?
Yeah.
Kuiba.
Kuiba na kuchinja na kuua na kuangamiza.
Kuiba na kuchinja. Yeah.
Ndio kazi yake hiyo. Kwa baada ya hapo sisi sasa ndio maana Mungu anaandaa mpango. Huo mpango Isaya anauzungumza, anamzungumza kwamba atakuwa Mungu atakuwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi.
Yeah. Pamoja.
Kwa hiyo yule mwanadamu aliyoonekana before, wakati Biblia inataja inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa ni Yesu.
Yeah.
Okay. Nilikuwa nataka nifahamu hivi. Mimi hebu nimalizie kwanza alafu.
Limalizia hili.
Okay, yule mwanadamu alikuwa ni Yesu. Huyo mwanadamu Yesu, Mungu alikuwa na mpango, alikuwa ameshaona jambo litakalokuja. Tunazungumzia ile ile
Tumfanye mtu kwa mfano ambao tunaisomaga kwenye kitabu cha Mwanzo.
wetu.
Na huyo sisi tunajuaga ni sisi.
Yes. No.
Sio mtu, sio mwanadamu.
Sio mwanadamu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake Mungu amfanye mtu kutokana na yeye. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mtu kutoka ndani yake kwa mfano wake yeye mwenyewe, ambao mfano wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Umeona? Haiwezekani ukawa mfano wa Mungu nje ya Mungu.
Na Mungu hakosei.
Maana na Mungu hawezi kukosea.
Unajuaje mimi namuunga mkono Pastor Mo kwa sababu Daudi aliona hili. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie.
Mm. Mm.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mtu ni kitu gani? Sasa ukija kwenye
Mm.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 4, Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaoonena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema.
Mm. Mm.
Mwandishi wa Waebrania anamkoti Daudi.
Mm. Mm.
Mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Si ndio tulichokisoma kwenye Zaburi saa hizi 8, 4, 5, 6.
Mm.
Ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Mm.
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Anakoti yale ya Daudi.
Mm.
Umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Mm.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake.
Yake.
Kwa nini? Mstari wa 9 sasa ndio anafafanua vizuri.
Mhm.
Ila Twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu.
Mm.
Kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji na utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Sasa hapa kuna mtu mwanadamu na mtu Yesu.
Mm.
Sasa mtu mwanadamu hawezi kurithi kila kitu bila mtu Yesu kufa.
Mm.
Kwa hiyo mtu ni Kristo, alafu mtu mwanadamu alitoka ndani ya Kristo.
Mhm. Mm.
Ndio maana ukisoma ile Efeso 1:2, 3, 4, 5 anasema sisi tulipewa baraka zote za Roho ndani ya Kristo Yesu kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka Yesu ni Yesu kwa sababu ni mtu.
Mm.
Ukiondoa mpango wa mwanadamu, Yesu anabaki na nafasi yake kama Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu anaposema
Ukiondoa mpango wa wokovu,
Yes.
ukiondoa mpango wa wokovu. Kwa hiyo Mungu anaposema anarudi kwa Mungu.
Yesu anarudi kuwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo ile anaposema na tumfanye mtu ni prototype.
Mm. Mm.
Kwa hiyo prototype ni ya nani? Yesu alitengenezwa kama prototype, ambapo ndani ya Yesu tunapata mtu.
Mm.
Na ndiyo maana unaambiwa alishushwa akaja kwa chini ya nini na malaika. Kumbuka Mungu wakati anamuumba mtu huyu, mtu huyu alikuwa juu ya malaika, kwa sababu Waebrania ile 1 nadhani 13 tulisema kwamba malaika wote ni ministering spirits of man.
Wanahudumia.
Mm.
Sasa huu mstari unaposema kwamba mtu ni kitu gani, umemweka chini punde ya malaika, haiwezekani awe ni mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hayuko chini ya malaika, ila ni Yesu mtu aliwekwa chini ya malaika ili aweze kufa, ateke mateka kitu vyote, amrudishie mtu mwanadamu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu alianza kutengeneza mtu Yesu, afu ndani ya mtu Yesu tukatoka wanadamu.
Niongeze kwenye Yesu kuwa chini ya malaika. Unajua watu wanaweza kusema maana yake sisi wanadamu tuko chini ya malaika? Si kweli. Japokuwa kuna wanadamu ambao wako chini ya malaika. Kwa nini? Mtu aliye katika dhambi yuko chini ya malaika.
Exactly.
Kwa nini Yesu anaitwa anakuwa chini ya malaika? Kwa sababu Yesu alishushwa kiwango cha kuwa dhambi. Yesu kuwa dhambi manake ni kuteremshwa kiwango cha malaika, kupoteza ule utukufu. Ukisoma katika ile Isaya ile no wa Filipi ile 2:5 anasema iweni na nia hiyo ilikuwa ndani yenu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, maana yeye alikuwa
Yesu kule kuwa namna ya
Namna ya
namna ya Mungu,
Mungu
Mungu
akajifanya kuwa hana utukufu.
hana utukufu.
akajifanya,
Akajifanya kuwa hana utukufu. Kujifanya kuwa na hana utukufu ni kushuka katika kiwango kile cha utukufu wake, maana utukufu hadi sisi ambao tumeokoka tunao,
na hiyo ndio inaitwa unyenyekevu.
na huo ndio, hiyo ndio humility of Christ, unyenyekevu.
Yeah.
Kwa hiyo akashuka kufa, akafa. Ndio pale tunapoona sasa ile hati ya mashtaka iligongomelewa msalabani, ndio pale akafanyika dhambi na Mungu akageuza kisogo. Unaweza kujiuliza swali, mpaka wakati huu mpango wa wokovu uko wazi.
Uko wazi.
Yeah.
Huyu anayesema kwa nini Mungu aliacha watu waanguke, ana sababu gani? Kwa sababu hata sasa hivi yeye kuanguka hakuko nafasini kwake.
Yeah.
Yeah.
Maana yake ni kwamba wokovu uko kwake.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anayesema hivi ni kwamba labda hana taarifa.
Bado hana taarifa kitu gani kilichofanyika ya.
Na hii tumpe taarifa tu sasa hivi. Yes, kwa kumpa taarifa ni kwamba haupo katika anguko, upo nafasi ya wewe kumpokea Kristo iko wazi, na wokovu Kristo alishakufa kwa ajili ya dhambi zako.
Yep.
Na
Unalalamika nini?
Hakuna hamna pa kulalamika.
ukimpokea unaondolewa kwenye anguko.
Ah, nimeelewa kwa nini analalamika.
Anahisi mambo maisha.
Maisha yamempiga.
Na akiangalia anaona sosi ni kule kwenye